Hapa. Pumbavu. Endelea na kanisa yako. Takata hiki kichwa. Shetani wewe. Kwenda huko.
Kwa hiyo kwa uwepo wa huyo bwana, sawa, bwana Limo akifika, yani kula mnakula, kula ni lazima. Sawa, kunywa kama hivi kunyweni, yani chakula kama vile kiko jikoni. Kuleni. Sawa. Ila mzingatie yale niliyowaambia. Sawa. Tamari, nakuaminia sana, hujawahi kufeli hata siku moja kwenye kazi zetu.
Kabisa, mimi ndo Tamari.
Yeah.
Hakuna mwingine.
Yes, Lecho. Alikadhalika.
Mimi na imani hakuna kitakachoharibika.
Yeah. Nawaelewa sana. Hamjawahi kufeli katika kazi zangu, ndio maana. Au kuna shida? Okay. Sawa. Kama nilivyokwishaambia. Sawa. Okay. Jamaa mwenyewe huyo akakuja. Ila mkumbuke kila agizo nililowaambia. Sawa. Yes, Rimo. Karibu. Karibu Rimo. Huyu anaitwa Tamari. Anaitwa Recho.
Vizuri. Mimi naitwa Limo.
Yes. Anaitwa Rimo.
Okay, vizuri Tamari. Nimefurahi kukujua.
Recho.
Vipi?
Freshi. Tumeanza mdogo mdogo hapa tukasema walau tuje tupoteze poteze mawazo tena.
Mr. James. Hizo chupa. Nini tena hiki? Mapema hivi rafiki yangu. Mimi najua unanitia kitu cha maana cha thamani, lakini
Hapana, unajua haya mambo ndio maisha sasa hivi jinsi yalivyo. Bila hivi vitu kidogo maisha mafupi rafiki yangu.
okay, vizuri.
Hebu mhudumu mwenyewe siku. Taji hata glasi tulishushe hili mwamba. Asante.
Ndio, anaitwa maneno Mr. James.
Ya, nimekaa hapa nikaona haitakuwa jambo la busara kama rafiki yangu mpenzi, kipenzi changu.
Nzuri sana.
Pengine ungekuja kukaa hapa. Kaa hapa.
Vipi Mr. James? Tatizo nini?
Nachangamka.
Mbona sielewi?
Unajua nachangamkia kakinywaji kananichangamsha.
James, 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 James.
Yes.
Oh.
Sababu
Ah. Yes. Ah, nikitaja makabila yangu, nikitaja
Wapi jembe limo?
Naambia James.
Mimi tena? Mimi sio kuchezea.
Mbabe. Nimemkumbuka. Nafikiri ni mbabe.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Tazama, ulisema tukuite na utaitika, nami Bwana nakuita usiku huu ukapate Dada Angel,
Ndio.
kweli nimechoka. Kila siku panapozidi kukucha nafuu ya jana. Kila siku kwangu linaibuka hili, nikipambana nalo linaibuka lingine.
Mm.
Kwa kweli nimeshindwa nianzie wapi,
Mm.
sioni njia tena.
Ndio.
Afu kibaya zaidi ndoto ambayo nimeota,
Mm.
yaani ndio imenichanganya zaidi. Mbaya zaidi, mwanaume sijamuona tangia usiku hajaonekana.
Ndio.
Nikipiga simu zake hazipatikani.
Mm. Ndio.
Nikipiga simu kwa marafiki zake wanasema hawajamuona. Nimejaribu kupigia simu ndugu zake wanasema hawajamuona. Dada, nimechoka, sijui nafanyaje.
Damori, tulia, mwachie Mungu. Mungu atatupa njia. Kama ameweza kumvusha katika mambo makubwa miaka 5, naamini hawezi kushindwa katika jambo dogo kama hili. Mungu wetu ni mwaminifu, Damori. Atakutetea, atatuonyesha njia.
Dada, nimechoka, nipo gizani dada,
Amini Damori, Mungu wetu ni mwema sana, hajawahi kushindwa hata siku moja.
sioni njia dada, sioni mwanga, nipo kwenye giza.
Mungu atakutetea. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu.
Naona giza. Anaweza kuwa ni Mungu, ni Mungu. Acha niangalie.
Wakimpita kuulizia ulizia wenyeji wakaniambia hapa ndo kwake. Kwa hiyo nimefanya kama kutoa msaada kumleta hapa. Kama nimefanya kosa naomba unisamehe.
Nitakuaminije? Je, kama ndio tumefanya tukio hili afu ndio umemleta?
Hapana, siwezi, siwezi. Naomba uniamini dadangu. Siwezi.
Damori. Damori. Huyu sio kijana mbaya. Angekuwa kijana mbaya asingeweza kumbeba na kumleta hapa nyumbani. Amemsaidia Damori.
Tazama mume wangu.
Ni kweli kabisa. Kaka, asante kwa wema wako.
Ndio. Nashukuru, nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Asante, asante.
Uendelee na hiyo roho hata kwa watu wengine.
Asante. Asante.
Asante sana ubarikiwe.
Dada, kweli? Kweli.
Ah. Tazama mume wangu.
Damori, tusipoteze muda. Tuombe. Oh. Asante Yesu.
Haki jamani, haki, haki yangu. Kadiri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, furaha yangu inageuka kuwa machozi, hasa kwa wale ni wapendao.